Lakini vile vile kwenye mechi hiyo mchezaji Obrey Chirwa yeye alionekana kwenye klipu za video amempiga kiwiko mchezaji wa Mbeya City. Lakini kamati ilipitia taarifa ya mwamuzi na kama tunafahamu kwenye hiyo mechi mwamuzi alikuwa amemwadhibu Chirwa kwa kumpa kadi ya njano kutokana na tukio ambalo alikuwa ameliona. Kwa hiyo kwa kuzingatia ripoti ya referee na kamishna, tukio lile wao walivyokuwa wamelicapture haikuwa yani intentionally kwamba ilipigwa kiwiko. Wao walicapture kwamba Chirwa amemsukuma. Ile adhabu walitoa yellow card kwa sababu alitumia nini wanasema excessive force kwa kumsukuma yule mpinzani wake. Kwa hiyo kamati imeliangalia mara mbili mbili ikaona so long as Chirwa alikuwa ameshaadhibiwa pale, amepata adhabu kwa referee, na kamati haikuwa na haja tena ya kuendelea na swala hilo. Lakini vile vile kwenye mechi namba 178 ilikuwa ni mechi kati ya Simba na Yanga. Katika mechi hiyo mchezaji Kelvin YONDANI yeye tumemsimamisha mpaka swala lake la kumtemea mate Asante KWASI litakaposikilizwa na kamati ya nidhamu ya TFF na kutolewa uamuzi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hili swala ni la kinidhamu na sisi tumelichukua tumelipeleka kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa ajili ya hatua za kikanuni zinazoendesha ligi na kanuni za nidhamu za TFF. Lakini hata hivyo uamuzi wetu wa kumsimamisha umefanywa kwa mujibu wa kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 5 ya Ligi Kuu ambayo inatupa fursa hiyo ya kumsimamisha mtu wakati anakwenda kwenye vyombo vya haki vya TFF.